Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika jimbo letu la Singida Kaskazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakushukuru sana kwa ujio wako hapa, na tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ulivyoacha lami kule roundabout kule tunaita njia panda, tukaja pale kwenye kale kamji kadogo cha Mgori mpaka tumefika hapa, ilikuwa ni shida wakati tunaomba kura, ilikuwa ni sisi tulikuwa tunaita palio, njia za ng'ombe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo pamoja na kwamba imeharibika haribika na mvua, lakini tulimwaga mafedha ya kutosha hapa. Leo kuna madaraja mazuri mpaka lingine liko mbele huku kijiji kinachofuata cha Mugunga, cha Ndomuganga, kinachounganisha kijiji hiki na kinachofuata. Ni madaraja mazuri, na hizi barabara pamoja na hali zilizonazo hivi sasa zinapitika wakati wote wa mvua na kiangazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikufahamishe tu kwamba kuanzia mwaka 2000 na bajeti 2020-2021 bajeti yetu ya TARURA iliongezeka kutoka shilingi milioni 600 mpaka bilioni 2 na milioni 400 kwa sasa. Kwa hiyo imeongezeka zaidi ya mara 4. Kwa hiyo tumeendelea kuboresha barabara zetu kuunganisha jimbo zima kutoka kule Mwanza Road mpaka kule kijiji cha kata ya kwanza kule mpaka hapa. Huhitaji kurudi Singida mjini ndipo uende kijiji kingine au kata nyingine. Unatoka kule Msisi unakwenda Ugandi, unakwenda pale Ilongero makao makuu tulipokuwa, tunakwenda kata jirani inaitwa Meria, unakwenda Magojo, unakwenda Msange mpaka unakutana na Arusha Road. Ndio unaning'inia sasa unakwenda mpaka kijiji kinaitwa Ngimu Pohama, ndio uje sasa mpaka na hapa na hii barabara inayokuja mpaka huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo letu linafikika ipasavyo. Lakini ukitoka pale Singida mjini mataa pale kwenye mataa pale TRA, tunaita TRA, kuna barabara inayoanzia pale inakwenda kijiji kinaitwa Kinyeto. Unatoka Kinyeto unakwenda. Wakati mimi naingia madarakani tulikuwa tuna vijiji 29 vilikuwa havina umeme, lakini mpaka hapa tunapozungumza vijiji vyote vimefikiwa na umeme isipokuwa vijiji 6 tu, na kwenye survey imeshafanyika, ni bado kuwasha. Kuna mahali mwingine kama hapa nguzo zimesimama kama mnavyoona, mahali mwingine ndio wanaweka nguzo, kwa hali kwingine ndio wanachimba mashimo. Kwa hiyo mpaka 2023 hii inapofika Disemba, jimbo zima umeme utakuwa umeshaweka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukienda kwenye maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoona mradi huu hapa katika kijiji chetu cha Mugunga, kata ya Modeda, tuna mradi mkubwa wa shilingi milioni 500 na wenyewe wanakunywa maji. Anakotoka mwenyekiti wetu huyo wa UWT wa wilaya. Mradi mkubwa na watu wanakunywa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kata ya Kinyagigi pale Mitula tuna mradi mkubwa wa shilingi milioni 500. Watu wanakunywa maji DP 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda Ugandi, kijiji kinaitwa Ugandi Bay, tuna mradi mkubwa wa shilingi milioni 500 na kwenye watu wanakunywa maji DP 11. Kwa hiyo miradi kama hii ni mingi, imeenea kila maeneo mengi ya jimbo letu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na watu wa RUWASA tunasema tunamtoa mama ndoo kichwani anywe maji angalau kwa sasa sio mita 400 tena. Tunasema aweke sufuria, awashe moto, alafu akakinge maji yajae kwenye sufuria, akaweke kwenye moto pale kwenye chungu, watu wale ugali. CCM oye! Mugunga oye! Samia oye! Nani kama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye eneo la elimu, hapa tunapozungumza hivi sasa tumekamilisha ujenzi wa shule mpya za msingi kwenye jimbo letu mbili, kijiji cha Msimihi na nyingine kijiji cha Minya kata ya Kinyeto na nyingine kata ya Hanoda. Zote kila moja ilikuwa na shilingi milioni 493 na laki 4. Madarasa 16, jengo la utawala na vyoo. Yaani ni full package pamoja na madawati yake. Tumepata miradi kama hiyo kwenye maeneo mbalimbali kwenye shule za msingi. Kuheshimisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukienda kwenye eneo la sekondari vile vile tuna shule ya sekondari ya Mkimbi, shule mpya milioni 500 CCM oye, pale Kinyeto, shule mpya ya sekondari. Ukienda pale Ilongero tulipowakaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti makao makuu ya wilaya, kijiji cha jirani, na yenyewe shule mpya imeota kama uyoga. Sasa watoto wanasoma, na kama haitoshi, na juzi imeongezewa tena hela zingine kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya ujenzi wa shule ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa elimu shule ya sekondari, Rais wetu Samia, watoto wetu wa kata hii ya Mugunga, kwa kweli tuna uhitaji mkubwa wa mabweni.
Unavyoona kata hii ni kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapakana na wilaya ya Chemba. Kutoka hapa mpaka mpakani ni zaidi ya kilomita 70. Watoto wanafaulu kijiji kinaitwa Mughunga, Mukulu ambacho ndio cha mpakani. Anafaulu, analetwa hapa, anatakiwa asome day, awe anakwenda na kurudi. Sasa kutokana na mazingira inabidi wakae mitaani, na unafahamu yale machatu, yale mambo mwitu, watoto hawamalizi shule. Ndio maana unaona mdondoko ni mwingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mabweni kwenye kata hii na kwenye jimbo letu ni ya muhimu. Yako tumeyajenga mengi kwenye kata zingine, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umeona changamoto iliyoko hapa, na mimi nikuwasilishie changamoto ya wana Mughunga. Kweli tumeenda kukamilisha lile bweni la kwanza, lakini wewe kwa kuwa na Mheshimiwa Rais ni sawa na mimi ninavyokaa na Mheshimiwa diwani hapa, tunavyoongea tunapiga tano, tunagonga hivi cheers. Mimi naamini hapa wana Mughunga kwa ujio wako wamepona. Ninaamini Mheshimiwa Mwenyekiti.